Unyama ni mwingi, na hii ni ile video ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu kubwa sana. Baada ya Harmonize takriban mwezi mmoja alionekana kushuti nyimbo hii video hususan kwenye miji ya Marekani pale miji ya Miami na miji ya California na sehemu tofauti tofauti, na mwanadada ambaye anaitwa Spice Diana. Hatimaye video hiyo imetoka siku ya leo na tayari mapokezi yake yamekuwa ni makubwa sana. Ndani ya masaa matatu mpaka sasa hivi nyimbo hii imekwisha tizamwa na watu 55,000. Na hii inadhihirisha kwamba Harmonize sasa hivi ni msanii ambaye anakuja kwa kasi ya ki-international kadri siku zinavyozidi kwenda. Nimeona pia watu wengi sana wanaipongeza sana video hii na wakisema kwamba huenda nyimbo hii ikavunja rekodi kuliko ile nyimbo ya Single Again. Lakini hapa katikati pia kuna nyimbo ambazo sasa hivi zina bang ambazo Diamond Platnumz ameachia nyimbo zake mbili, lakini pia kuna Jux na ameachia Enjoy. Nyimbo hii ambayo Harmonize amekwenda kuiachia siku ya leo inakwenda kushindana na nyimbo za Diamond Platnumz, lakini pia nyimbo ya Alikiba ambayo inaitwa Sumu. Na hii ndio ilikuwa furaha kubwa sana ambayo mashabiki wa mwanamuziki Harmonize walikuwa wakisubiri kwa hamu. Nyimbo ya Miss Bantu ni nyimbo ambayo inapatikana kwenye album ya Made for Us ya mwanamuziki Harmonize, na tayari nyimbo hiyo imekwisha toka kwenye mfumo wa video. Video yake hii Harmonize ameshutia pale nchini Marekani takribani mwezi mmoja uliopita, na hatimaye leo ameamua kuwapa burudani mashabiki zake ambao walikuwa wana hamu ya kutaka kufahamu ni nyimbo gani ambayo Harmonize alikuwa akishuti pale nchini Marekani na huyu bibie anaitwa Spice. Ni mwanadada ambaye ana rekodi nzuri sana ya kufanya kazi na wasanii wakubwa duniani kina Nicki Minaj, kina Busta Rhymes, na lakini pia mwanadada huyu amejaliwa kuwa na shepu nzuri, na ndio maana Harmonize aliweza kuvutiwa naye. Kuna vitu ambavyo aliviangalia kutoka kwa mwanadada Spice na akaamua kumshirikisha kwenye hii nyimbo yake mpya inaitwa Miss Bantu. Miss Bantu maana yake ni mwanadada ambaye ana rangi fulani hivi ya Kiafrika, na ukimwangalia Spice ni mwanamke fulani hivi mwenye rangi ya Kiafrika OG. Achana na hizi rangi ambazo tumezoea kuwaona kina dada wakijichubua. Na hata ukiangalia taifa la Jamaica ni watu fulani hivi ambao wana asili ya weusi. Ukitoka Jamaica ukienda Ghana, Senegal, Congo, ukienda Burundi, Sudani, ukienda nchi hizi nyingi za Kiafrika zina wadada fulani hivi wana mionekano fulani hivi amazing. Na kama unavyofahamu Harmonize mara nyingi sana amekuwa akivutiwa zaidi na wanadada wenye asili ya Kiafrika, lakini pia wenye mvuto na makario, na hiki ndo kitu ambacho Harmonize aliweza kuvutiwa na mwanadada huyu ambaye anaitwa Spice. Kiukweli nyimbo hii mafansi wengi walikuwa wakisubiri kwa hamu, licha ya kwamba mwezi wa saba ni mwezi ambao tumeshuhudia video nyingi sana zikiachiwa na baadhi ya wasanii, mfano kama Diamond Platnumz, yeye aliachia video zake mbili. Video ya kwanza kabisa ilikuwa inaitwa My Baby, ambao mpaka sasa hivi pale nchini Nigeria nyimbo hiyo tayari ipo kwenye namba 1 on trending kwenye mitandao ya Kinigeria. Lakini pia akaja akaachia nyimbo ya Shu, akaachia audio pamoja na video. Na pia tumeona siku ya juzi tena Diamond Platnumz pamoja na Jux wakaachia video yao, wakaachia audio yao mpya ambayo inaitwa Enjoy, nao pia ipo kwenye on trending namba 1 pale kwenye mtandao wa YouTube. Lakini pia Alikiba naye akitamba na kibao chake kipya kabisa ambacho kinaitwa Sumu, ndani akimshirikisha Marioo. Lakini pia Chui Rayvanny Vanny Boy Chui naye siku ya jana ameamua kuachia nyimbo yake mpya humo ndani akimshirikisha Akiwashirikisha wasanii wawili, Diamond Platnumz akiwepo ndani, lakini pia Jux naye akiwepo humo ndani. Na leo pia Harmonize naye ameamua kutoka mafichoni ambako alikuwa amejificha kwa muda mrefu kidogo, akaamua kuja na gift mpya kabisa ya nyimbo. Nyimbo hii ambayo inaitwa Miss Bantu ni moja kati ya nyimbo ambayo nilikuwa nikisoma hata kwenye comment mbalimbali baada ya Harmonize kuachia video hii, watu wanasema kwamba walikuwa wakisubiri sana video hii kwa hamu kubwa sana, kutokana na nyimbo ni nzuri, lakini pia mafansi wameenjoy kwa siku ya leo, siku ya Ijumaa. Na Harmonize aliwaahidi mafansi wake tangu mwezi wa 5 kwamba yeye kila Ijumaa atakuwa anaachia nyimbo, lakini mipango sio matumizi, haikuwa hivyo. Morning Call Harmonize pia aliachia siku ya Ijumaa, na leo pia Harmonize ameachia nyimbo hii ya Miss Bantu. Harmonize sio mara yake ya kwanza kuachia nyimbo zake siku ya Ijumaa. Sasa sidhani labda ni vitu gani ambavyo huwa anamaanisha kwamba kwa nini anaamua kuachia nyimbo siku ya Ijumaa. Wengine wakikomenti kwamba labda ni masharti ambayo mganga wake amemwagiza kila Ijumaa au anaachia nyimbo, lakini hizo tu ni baadhi ya comment mbalimbali ambazo watu wamekuwa wakicomment kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na siku ya Ijumaa ambayo Harmonize ameahidi kwamba yeye nyimbo zake atakuwa anaachia siku ya Ijumaa, kwa sababu Ijumaa ni siku ya Waislamu kuswali, kwa hiyo siku ya ibada. Kwa hiyo anahisi kwamba akitembea na upepo wa siku za ibada huenda mapokezi akawa ni makubwa zaidi kuliko kuachia nyimbo siku ambayo sio ya ibada. Na hii inakuwa ni video ya 4 ya mwanamuziki Harmonize kuachia baada ya tangu mwaka huu umeanza. Harmonize aliachia video ya kwanza mwezi wa kwanza, video ambayo inaitwa Wote, na pia hiyo nyimbo ilikuwa ikipatikana kwenye albamu hii ya Made for Us. Nyimbo ya Wote video vixen alionekana Feza Kessy aliweza kuitendea vyema kabisa video ya Wote, na hii pia ni video ya pili kutoka kwenye album ya Made for Us ambayo inaitwa Miss Bantu. Mtazamaji, na wewe unao nafasi ya kudondosha komenti yako hapo chini kuhusiana na video hii mpya kabisa ya mwanamuziki Harmonize ambayo ameiachia siku hii ya leo, ndani akimshirikisha mwanadada huyu kutoka pale Jamaica ambaye anaitwa Ice Spice. Mimi sina la ziada, naitwa Huseni. Chao.